Wapenzi watazamaji wa hichi kituo mahala popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Je, unanitazama ukiwa wapi? Uko Kenya ama upo nje ya Kenya? Niambie hapa chini. Mtazamaji wangu, serikali ya William Ruto kusema ukweli imekata tamaa kuhusu uchaguzi huu mdogo wa Ol Kalou. Sote tunajua kwamba wagombea ni wengi, lakini wagombea ni wawili wakuu. Chama cha DCP chake Rigathi Gachagua ambacho kiko na mgombea mwenye anaitwa Sammy Kamau Douglas Waweru Ngoto, na UDA yake Rais William Ruto ipo na mgombea mwenye anaitwa Samuel Muchina, mukipenda Mchina Nyaga. Vyote vinapigana vita vya siasa. William Ruto anataka asalie popular with all means upande wa Mount Kenya. Ni heri atumie pesa ila asipoteze ile perception kwamba mlima imemuondokea. Rigathi Gachagua chama chake kinataka kustamp authority Mount Kenya, wanataka kuraba stamp upande wa Mount Kenya, wanataka kujipima nguvu, waone mahala ambapo wamefika. Lakini chama kipya kabisa cha Rigathi Gachagua kinaonekana kimependwa Ol Kalou, wallahi kimependwa Ol Kalou. UDA licha ya kumwaga pesa, kumwaga zawadi, hawatakikani. Sasa wameamua kutumia vitisho. Vitisho ambavyo wameanza kutumia, wanataka kukamata viongozi wanaoongoza kampeni ya DCP. Mnaelewa Rigathi Gachagua hayupo, yuko kwenye recess ya siku 45. Hizo siku hazijakamilika bado. Rigathi Gachagua anaendelea na mikutano yake upande wa Mnyoro. Hivyo jukumu lote amemwachia Secretary General wa chama cha DCP John Methu ambaye ni seneta wa kaunti ya Nyandarua aweze kuendesha zoezi hilo wakishirikiana na viongozi wengine. Methu ndiye Gachagua sasa kwenye hii kampeni, yeye ndiye anapea hii serikali tumbo joto, anawapea shida kwenye kampeni. They thought that by Rigathi Gachagua remaining home, kampeni hazitaendelea smoothly. Methu anaendelea na kampeni kali. Sasa John Methu amezungumza kwamba serikali inamsaka, huenda ikamkamata wiki ijayo Jumatano au Jumanne, siku ambayo tunaelekea uchaguzi Alhamisi, uchaguzi huo mdogo wa Ol Kalou. Na mnaelewa lengo la serikali kutaka kumkamata mtazamaji wangu, number one, hawataki watu ambao wanaenda kuangalia na kuhesabu kura. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Hawataki mtu mwenye anaenda kukagua kura. Kipindi ambapo serikali imeshindwa, inaamua kutumia all means available kutangazwa washindi. Mliona kile ambacho walifanya upande wa Malava, Seth Panyako. Panyako alifanyiwa mambo mabaya sana, alikamatwa. Haya, tukuje hapo wakamuembarrass. Kipindi cha kupiga kura na kuhesabu kura wakukuwa wanampea muda. Upande wa Mbeere North, kitendo ambacho serikali iliweza kufanya pale, Mnaelewa? Wakati wa kwenda kuhesabu kura, huyu waziri wa fire, mimi namuita waziri wa fire good, huyu mrefu Geoffrey Ruku alikuja na karatasi ambazo zimesahihishwa, wakatupa tear gas, wakaingia nazo starving ballot papers, kipindi ambapo wameshindwa. Hiyo ndio mipango yao. Sasa John Methu na viongozi wa DCP wamesema kwamba watu ambao watapiga kura ni wa Ol Kalou na kura ambazo zitahesabiwa ni zile ambazo zimepigwa Ol Kalou. Serikali hii inapanga kuwakamata. Serikali hii imesukuma mpaka maafisa wa polisi wameanza kuonya DCP eti mkipiga kura nenda nyumbani, hakuna kuchunga kura, eti polisi ndio wanachunga ku. Polisi hawa ambao wanafanyia serikali kazi, hawa polisi hawa ambao walikuwa wanaangalia wananchi wengine wakipigwa mawe upande wa Kisii, tukipigwa mawe upande wa Kisii Keumbu, polisi wakiangalia ndio wanatuambia tu kwamba watachunga kura. Now they want to arrest John Methu.
Ambiwa ati Kasongo anasema ikifika Wednesday ati watakamata mimi. Sasa mimi nataka niseme hivi, nasema kwa Kiswahili, niko hapa Nyadundo. Kasongo kama anataka kunikamata mimi niko tayari. Mimi nilishakwambia Kasongo, nataka nikirudia nikiwa hapa. Mimi John Methu, senator wa Nyandarua, mimi nilijipeana na nimejipeana kwa niaba ya Ruriri. Wakati it is our community, I can forfeit anything. I can forfeit anything, including my own freedom, including my own life. Kwa hivyo you are just blind nonsense. Na mimi naambia huyu Kasongo, wewe kama ni mwanaume, wacha kujificha nyuma askari. Tokea uonane na wanaume wengine. Mimi nilikwambia ukiwa, mimi nakuheshimu lakini kawe aliwe ngai, mimi nakuheshimu lakini kama uko na nguvu nishike leo, kesho, kesho kutwa, na kama uko na nguvu ushike hii watu ya Ol Kalou. Mimi nilikwambia wewe Kasongo, hata ukishika watu 72,000 wa Ol Kalou, ibaki mtu mmoja peke yake wa kupiga kura, mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja peke yake. Ukiwa umekamata kila mtu wa Ol Kalou, huyo mtu mmoja ataenda apigie kura Sami Douglas. And you can do nothing about it. You can do nothing about it.
Himizo yangu ni moja tu. Kuna sheria ambayo inalinda mambo ya uchaguzi na kuna sheria ambayo inahakikisha kwamba vile kura inapigwa na vile kura inakuwa transported. Tafadhali wale ambao hawahusiki na mambo ya uchaguzi, hasa wale watakuja kupiga kura, wajitokeze kwa wingi kupiga kura, kwa sababu hiyo ni haki yao. Lakini wakipiga kura, wapatie IEBC na vikosi vya usalama nafasi ili waweze kufanya kazi zao. Mambo wengine kusema tunalinda votes, hakuna kulinda votes. Votes zinalindwa na wale ambao wamekuwa deployed, security officers na wale wengine. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wale wote ambao watahusika watupatie nafasi nzuri kama watu wa usalama kuhakikisha kwamba tunadumisha usalama and the cooperation that is required.
Wewe mwenyewe utagundua kwamba this is a desperate move by the government. And this one clearly shows that the government has been defeated. Serikali imeshindwa. Ni vile ambavyo hawataki kukubali kwamba wameshindwa. Wanaona kwamba itakuwa aibu wao kushindwa baada ya kutumia mabilioni ya pesa kwenye kampeni, kuwahonga wananchi, kumwaga pesa hapa na pale, kuleta mpaka gases, lakini wananchi hawawataki. Sasa wanaona ni aibu sana, serikali imetumia ndege zote wamezielekeza upande wa Ol Kalou.
Tractors zote wamepeleka upande wa Ol Kalou, alafu eti waweze kutangazwa wameshindwa. That is the kind of embarrassment ambayo unaona wanatumia desperation angalau kuizima, wasije wakachongolewa eti kwamba walitumia pesa nyingi lakini wakashindwa. But let me ask you, ladies and gentlemen, even if they arrest John Methu, do you think they will succeed katika hiyo mipango yao miovu? Wanataka kustab kuleta karatasi, starving of the ballot papers. Wanataka kuleta karatasi ambazo wamesaisha wakuje kuzieka. Hiyo unakuta ni pale ambapo serikali imeshindwa kabisa na imeona kwamba wakishindwa hapa basi watakuwa wanapigiwa kelele. Kwa hivyo wanaona kwamba ni heri watumie njia nyingine wajishindie kiti. Lakini the Ol Kalou people have vowed they will not allow that. Hawawezi wakakubali, hawawezi. To the Ol Kalou people, do Kenya a favor. If William Ruto wins, atakuwa anajipiga kifua kwamba kwa by election zote ambazo zimeandaliwa Kenya eti ameshinda. If by any chance William Ruto wins, hatutakuwa na amani, hatutakuwa tunapumua, tutakuwa tunapigiwa kelele. Kwa hivyo licha kwamba polisi wametuambia sijui, oh, wananchi wapige kura waende nyumbani, mkiwapea nafasi they will starve the ballot papers. Mkiwapea nafasi watafanya ukarabati. Kwa hivyo chunga kura, chunga kura. Mwenyezi Mungu akubariki.